Asante kwa ushapata hiyo matatizo ya dada yako. Sasa basi, nina kila sababu mimi kuwasaidia nyinyi ili mweze kuja kuishi kwa amani, wewe na ndugu yako. Sawa?
Sawa.
Haya, ngoja kuna dawa nataka nikupeni, na kama sijamsaidia huyu dada yako, basi inabidi hapo mje tena.
Sawa.
Haya, mimi naenda zangu.
Jaba! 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 Ah, Jaba.
Wewe na makelele kwenye nyumba za watu asubuhi asubuhi nini? Jaba jaba, umeona jaba hapa? Sikiliza nikwambie.
Samahani sana dada yangu.
Wewe unapofika kwenye nyumba za watu uwe na adabu.
Nilikuwa nimekafirika tu dada yangu, nisamee sana. Lakini namuulizia Jaba yupo?
Hayupo. Sasa toka kuita kwako kote umemwona jaba hapa? Sasa
Hapo unaponiona tuko tuna mipango mingi sana siku ya leo, hasa kule shambani kule, ndio maana nikaja kama hivi.
ndio nishakwambia hayupo. Haya, toka. Toka.
Haya.
Mbona upo hivyo mwanangu?
Mama, naumia kuona hali ya ndugu yangu haiko sawa, ila leo nimeenda kwa dokta, amenipa dawa.
Dokta we mtoto, mganga au dokta gani? Maana hatushirikishani. Huu ugonjwa sio wa kwenda kwa mganga mwanangu.
Sio mganga, nimeenda kwa Huseni, kanipa dawa za kiasili, amesema tumpake zitamsaidia.
Oh, afadhali. Maana tungemkosa mtoto na ugonjwa ungezidi. Unajua waganga tu. Hebu tuone hizo dawa.
Mboga raha mwenzangu. Tena raha ila kaka yangu tayari. Ila Bi Marope amesema ana mtoto wake
Umenikumbusha, lazima tujue kafikia wapi.
haswa. Minachoona tunyanyuke sasa hivi tumfuate.
Najua unampenda sana Kibanzi, ila wakati ni wako sasa, inabidi umwambie akuoe, usije ukazalishwa kama nilivyozalishwa mimi dadako.
Eti kaka mwangu. Eti. Dada, mimi nimesha kuelewa. Sawa. Na tayari nimeshaongea na Kibanzi.
Amesema atanioa na hivi karibuni analeta barua. Basi vizuri.
Barua Katamu babake mdogo, Katamu babake mdogo anakuja naondoka na Katamu wapi mjini.
Karibuni. Karibuni. Haya, habari za nyumbani?
Salama.
Tumekuja na swala hili moja kuhusu kujadili tatizo la mtoto wako. Kwani ugumu upo wapi?
Hakuna ugumu. Ila leo alikuja na dawa ili amtibie mdogo wake. Nimezimwaga dawa zote.
Tikisa kibuyu.
Uchawi raha.
Lakini msijali. Mimi nitamaliza yote. Mwanangu mwenyewe anisumbue mimi. Nimemzaa mwenyewe. Chezea Bimalope.
Sawa kabisa. Tunakutegemea.
Sawa, hamna shida.
Bwana Kibanzi, nimeamua kufanya biashara mkaa kama unavyoiona, ambayo inaniingizia pesa kwa haraka sana kuliko ile biashara ya mwanzo ambayo nilikuwa napata hasara, biashara kuni.
Vizuri, ili mradi tu riziki ipatikane. Panyangula rafiki yangu, leo nimeenda kwa mganga na semeni, nimeambiwa chanzo chote cha matatizo ya Mariam.
Yepi hayo? Kwani kuna mapya?
Mama yangu ndo chanzo cha matatizo ya Mariam, tena nahusika kwa kiasi kikubwa sana na nyuma sana.
Du, pole sana. Sasa umeamua kuchukua maamuzi gani?
Maamuzi niliyochukua kumtibia mdogo wangu, na kama Mungu ananijalia amepona, namchukua nikaishi naye Dar es Salaam.
Bwana Kibanzi, utakuwa vizuri sana.
Kuna mgeni nimemuona ameingia hapa kijijini kwetu. Hivi una taarifa yoyote?
Bila shaka yule ulimuona atakuwa ni mtoto wa Bi Maropo, maana hapa kijijini hakuna mtoto mwingine aliyeingia hapa.
Sawa. Ila leo nimesikia kuna mambo mengi sana usiku. Maana nilipewa taarifa na kiongozi.
We
Sawa, basi acha mimi niende, maana nilikuwa naelekea shambani kutafuta kuni.
sawa, ila usisahau na vimiogo miogo huko.
Haya, baadaye. Haya, baadaye.
Leo kuna kitu nataka tujadili. Ndukenduke tayari ashatoa kafara yake na katimiza wajibu na sheria tuliopangiana katika chama chetu, lakini shida ipo kwa Mama Marope. Tangu alivyokuja mwanawe wa kiume kaleta balaa na mikosi katika chama chetu, na kajipanga anataka kumsaidia mdogo wake. Sasa sijui tutafanyaje kwa jambo hili.
Mkuu, mimi naona hili tatizo liko kwa Bi Marope.
Washirika, naomba mnisaidie, mnipe nguvu ili niweze kumaliza tatizo.
Hata zile dawa ambazo umempa mama yako zote kazitupa, ila kwa kuwa mimi nilishajua kama hili litakuja kutokea, na ndio maana nikaamua niwape dawa ambazo si zenyewe, ili kile ambacho ninachokihisi kiweze kukamilika.
Sikumwambia ukweli kama nimeenda kwa mganga, nilimwambia nimeenda kununua dawa.
Mganga, tunakuomba utusaidie Mariamu apone. Pia iwe fundisho kwa wachawi wote hapa kijijini. Na tunaomba utusaidie pia kumtoa mama yetu katika hiki chama.
Mimi nimewaelewa, na ndio maana nipo hapa kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi. Umenielewa? Sawa. Maana hiyo dawa ni kinga kubwa sana, naomba usidharau.
Yaani asubuhi hii hakuna hata mtu mmoja nyumbani na hata mdogo wake hayupo. Unajua linanipa wasiwasi sana jambo hili.
Hapa tulipofikia hili jambo lishakuwa zito kwa kiasi fulani, kwa maana mtoto wako wa kiume ashajitoa kumsaidia mdogo wake.
Ni kweli. Sawa sawa, naomba ruhusa yako mkuu, ili niende nyumbani nikawahi, huenda akarudi wale niwahi kuwafunga dawa.
Sawa.
Sawa mkuu. Sawa.
Shoga yangu leo nimeamua nikupate mwenyewe. Naona mbona kimya. Umeagiza tu mdogo wako kaleta hela shilingi 10,000. Ugongi Isa, majanga wala kiagio. Bibi vipi kwani?
Kwanza nitangulize samahani. Unajua tangu nimekuwa na mtoto kazi zinakuwa nyingi sana, na ndio maana nakosa nafasi ya kuja. Namtuma Semeni alete hela.
Kwa mimi nitasema sawa. Je, kwa wana kikundi wenzetu itakuwaje? Na unajua kabisa tumewekeana wiki hizi 3, mtu asipohudhuria kwenye kikundi tunamfuta. Sijui kama unaelewa hilo swala.
Ndiyo, naomba uniombee msamaha. Nitajitahidi sasa hivi kufanya kazi zangu vizuri ili nipate nafasi ya kuja huko.
Haya, nitajaribu itavyokuwa ndo hivyo hivyo.
Ah, sawa.
Haya, ila mimi sio mkaaji. Mungu akipenda siku nyingine baadaye.
Ah, sawa.
Ngoja kwanza upakae mafuta mdogo wangu.
Afuta nukia hayo.
Nukia eh?
Mpaka afuta nukia.
Anyosha miguu, nyosha mguu.
Apaka guni, hakuna kafuta nukia.
Nanukia.
Goyo. Apaka futa.
Tena mchawi.
Nalifa
Nashukuru kaka kwa kunisaidia.
Nalifahamu hilo mdogo wangu, na ndio maana nimeamua nikusaidie, ila tutapaka hii dawa Soni, mimi, wewe na Ifyama. Mdogo wangu, endelea kujifanya hivyo hivyo kama mgonjwa, iko kitu si sawa, ili akija mama asijue kama umepona. Sawa? Ila tutapakaa hii kama kinga kwa wachawi.
Mama, inatosha, ushafanya mengi maovu. Sasa wacha nimtibie ndugu yangu.
Kumbe unajifanya shababi wewe. Unataka kuona makucha yangu? Subiri. Na ninamaliza wote.
Kana mwabe si mtu wangu mie.
Ndio uliomloga Mariamu na kumkatishia masomo yake. Hakuna unafiki wowote unaishi mbele ya ukweli. Umetukosea sana mama.
Mama, umenipa mateso makubwa ya dunia. Ni bora hata ungeniua. Umenitesa baada ya kujua machafu yako mama. Mama, umemuua baba yetu. Umemuua mdogo wetu wa mwisho mama. Umemweka mzoko ya baba. Hebu kufikiria mama, kama singekuwa kaka leo, nani angenisaidia mimi? Angesaidia nani mimi mama? Umefanya mengi mabaya mama.